Karibuni katika darasa huru la Injili, ambapo katika darasa hili tuna malengo au tuna madhumuni makubwa manne. Dhumuni la kwanza, tunajifunza neno la Mungu ili kumfahamu sana mwana wa Mungu. Inawezekana unamfahamu, lakini kumfahamu sana ni upeo ambao tunauchuchumilia, tunautafuta, kila mmoja aweze kufikia. Pili, tunatakiwa kujifunza neno la Mungu au tunajifunza neno la Mungu katika darasa hili huru ili kukua katika neema na katika kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Tatu, tunajifunza neno la Mungu katika darasa hili huru ili au mpaka Kristo aumbike ndani yetu. Lakini kama haitoshi, tunajifunza neno la Mungu ili kupata roho ya watu wa Beroya ambao walilipokea neno la Mungu kwa uelekevu ambalo lilikuwa linafundishwa na Paulo, na hawakuishia hapo, wakayachunguza maandiko kila siku ili waone kitu kilichosemwa na Paulo, je, ndivyo kilivyo? Na hii inatusaidia kuondokana na hali ya udodoki. Dodoki ukiliweka kwenye maji linanyonya kila kitu. Katika zama tulizo nazo ambazo zina mafundisho mengi, hatupaswi kuwa hivyo, bali tunapaswa kuwa watu wa kutafakari neno lililofundishwa, lililosemwa, au tunapolisoma sisi wenyewe. Ni muhimu sana katika nyakati hizi. Tunaendelea leo ikiwa ni siku ya tano na somo la mafundisho. Tumeona vipindi hivi nne vimepita, tumejifunza mengi kuhusu mafundisho na kuonywa kuchukua tahadhari, kwa sababu dunia hii imejaa mafundisho. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari ule wa 16, neno la Mungu linasema, jitunze nafsi yako na mafundisho yako, dumu katika mambo hayo, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wakusikiao pia. Lazima uwe na mafundisho yako sahihi, na huwezi ukapata mafundisho sahihi kama usipoyatoa katika Biblia au Agano Jipya. Agano Jipya ndilo lenye msingi wa mafundisho sahihi ya Kikristo. Nje ya Agano Jipya tunapata mafundisho ambayo hayawezi yakatusaidia kukua katika neema. Nje, Torati haiwezi kutusaidia kumjua sana Bwana Yesu, kwa sababu kule hajatajwa, amatajwa kwa mafumbo mafumbo kama typology, ambapo type na antitype yake inaonekana katika Agano Jipya. Sasa tumejifunza habari za mafundisho, na hapa anasema jitunze nafsi yako na mafundisho. Kinachoweza kutunza nafsi yako ni mafundisho ya Kristo, ni mafundisho ya Ukristo. Tunaposema mafundisho ya Ukristo, Wakristo wanafundishana mafundisho ya Agano Jipya, habari za Yesu aliyekufa kwa ajili yetu, lakini alizaliwa kwa ajili yetu, aliishi kwa ajili yetu, akafa kwa ajili yetu, anatutafuta. Sasa ndiyo mafundisho ambayo tunapaswa kama Wakristo kufundishana. Wayahudi wanaweza kufundishana Torati kwa sababu dini ya Kiyahudi ipo mpaka leo, na kuna Wayahudi weusi ambao wanafundishana Torati. Ni ajabu sana, lakini hata kwa kujua kwamba hiki ni kipindi cha mataifa, bado wanafundishana Torati. Hii ni hatari sana, lakini hayo ni aina ya mafundisho. Lakini anasema jitunze nafsi yako na mafundisho. Nafsi inatunzwa na mafundisho, na ni mafundisho sahihi ndio yanaweza yakatunza hiyo nafsi ukaokoka. Hapa anasema ukaokoka, hata na wale wakusikiao, hata wale watu wa karibu nao unaweza ukawaambukiza nao wakaupokea wokovu kwa kuyashika mafundisho yaliyo sahihi. Huwezi kumjua sana mwana wa Mungu kama huna mafundisho sahihi. Huwezi.
Huwezi, nakwambia, huwezi ukamjua, kwa sababu kufundishwa habari za Gideon katika Agano la Kale hakukufanyi wewe umjue Yesu. Kufundishwa habari za Samson hakukufanyi wewe umjue Yesu. Kufundishwa wewe habari za Sulemani, habari za Danieli, habari za Ezekieli hazikufanyi wewe umjue Kristo. Utamjua Kristo kwa kufundishwa neno la Kristo. Na hata Biblia inasema chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Imani inajengwa kwa neno la Kristo, sio neno la Musa. Tusichanganye. Kama unataka imani ya Kristo, jifunze neno la Kristo. Kama unataka kuwa Mkristo, jifunze neno la Kristo. Kama unataka kuokoka, jifunze neno la Kristo. Mkristo anajifunza neno la Kristo, anakula neno la Kristo, analiishi neno la Kristo, anatenda neno la Kristo. Neno la Kristo ndio kila kitu katika maisha ya Mkristo. Mkristo ukimnyang'anya neno la Kristo anakuwa Myahudi, anakuwa mshika torati, anakuwa mshika sheria. Sio Mkristo. Mkristo hashiki sheria, na wale wanaoshika sheria na wanajiita Wakristo wako kwenye laana, hawajui wanachokifanya. Torati ilishapita wakati wake. Leo tunataka tuendelee na somo letu kuhusu mafundisho. Kumbuka kipindi kilichopita tulijifunza kwamba kanisa linaangamizwa zaidi na mafundisho kuliko mateso. Mtu akiingia kwenye mateso kwa sababu ni Mkristo anaweza akavumilia, akaendelea, akavuka salama, lakini si katika mafundisho. Mafundisho ndiyo shimo lililotumbukiza kanisa mpaka sasa hivi halina upako. Kanisa ni kavu, maombi makavu, Roho Mtakatifu hana nafasi tena. Zamani watu walikuwa wanafundishwa zaidi kumjua Roho Mtakatifu na kumfahamu na kufundishwa namna ya kumjua Kristo na kunena kwa lugha. Sasa hivi hicho kitu hakipo, hakipo. Makanisa mengi hakipo, madhehebu mengi hakipo, dini nyingi hazina hicho kitu. Dini sasa hivi zimeng'ang'ania kwenye jambo moja tu, elimu. Mambo mawili, elimu na sadaka. Na sadaka. Huwezi ukapewa madhabahu saizi kuhubiri mpaka uwe una elimu, tena elimu ya kwao yenye mapokeo yao kwenye vyuo vyao, ndipo unaweza kukupa madhabahu ukahubiri. La sivyo utakuwa ni msikilizaji tu na mpiga mapambio na mwitikiaji, lakini hiyo nafasi haipo. Zamani watu walikuwa wanatambulika na kupelekwa kwenye vyuo mbalimbali vya dini kwa sababu ya wito. Huyu mtu ana wito, huyu mtu ameokoka, ndio anaenda. Angalia sasa hivi watu wanakwenda kwa sababu wamekosa kazi, amekosa kazi nyingine huko, anaenda. Anaenda kwa sababu ndio sehemu ambayo unaweza ukapiga hela bila kukaguliwa na CAG. Watu wanakwenda huko kwa malengo tofauti, na ndio maana sasa nakumbuka wakati tuko kwenye UKWATA chuoni, mimi nimewahi kuwa mwenyekiti wa UKWATA wa mkoa wa Tanga miaka ile ya 2005, na niliona jinsi ambavyo tulikuwa tunapambana na baadhi ya viongozi wa dini wanazuia watu kuokoka, walikuwa wanazuia wanafunzi kuokoka. Sisi tumeita watumishi kwenye Easter Conference wa Injili ihubiriwe waokoke, wao walikuwa wanazuia. Tulikuwa tunapambana nao sana. Sasa fikiria kundi ambalo lilizalishwa hapo la wanaukwata kadhaa ambao walipita bila kuokoka. Wengine wameenda kusomea vyuo huku vya dini, ndio hao wanaotuongoza sasa, wala hana kumbukumbu kama kuna siku aliokoka, kwa sababu kuokoka ni tukio, ni lazima ukumbuke. Kuokoka ni tukio sawa na tukio la kuzaliwa, lazima ukumbuke.
Usipokumbuka tarehe utakumbuka mwezi, usipokumbuka mwezi utakumbuka mwaka, lakini lazima utukumbuke tukio muhimu sana la kuzaliwa kwa mara ya pili. Sasa kuna watumishi wengi sana tunao wanatuhubiria, lakini hawajawahi kuokoka. Unafikiri atakufundisha wewe uokoke? Unafikiri atakuelekeza wewe uende mbinguni? Hao ndio ambao wamefanya kanisa limepoa, kanisa linalia ikabodi. Watu wanafikiria pesa, kupiga pesa, kukusanya sadaka, kufanyia mambo yao ya maendeleo, kununua magari ya thamani, kusomesha watoto wao Ulaya na kufanya vitu vya ajabu ya anasa. Lakini hayo yanapita. Kristo atadumu na tutaendelea kupiga injili iliyo hai, hata kwenye vyombo vya habari vitatusapoti. Leo nataka tuendelee na somo letu la mafundisho, na leo nataka tujifunze matumizi sahihi ya Agano la Kale. Pamoja na kwamba Agano la Kale limepitwa na wakati, lakini kuna namna ambayo Mungu ametuelekeza kulitumia. Ndio dhumuni la leo. Nataka tujifunze namna ya kutumia Agano la Kale. Sasa somo hili nimeligawa katika sehemu tatu. Sehemu tatu tutakazoendelea kutafakari somo la leo: matumizi ya Agano la Kale katika wakati huu wa neema, matumizi ya Agano la Kale katika kwa Wakristo walitumieje? Matumizi yetu ni tofauti na Wayahudi wanavyolitumia, tofauti ni tofauti na Israeli wanavyotumia, tofauti. Sisi kuna namna ambayo Mungu ametusaidia kulitumia na bila kutupa madhara, kwa sababu ukilitumia pasipo maelekezo yake ambayo nitakushirikisha siku ya leo, utapata shida, utapata shida kama Wakristo wengine na watumishi wengine ambao wanaofikiri wanaweza kuhubiri kifungu chochote kwenye Biblia, wanakaa kwenye laana. Tulisoma kipindi kilichopita kwamba Paulo anasema asiyehubiri injili hii ya neema, injili ya Kristo, yuko kwenye laana. Na mimi nakwambia uko kwenye laana mpendwa, wala sipepesi macho, uko kwenye laana. Soma Agano Jipya utaona. Nataka tujifunze matumizi sahihi ya Agano la Kale katika kipindi hiki cha Agano Jipya. Lakini kabla sijaanza au sijaeleza kitu, somo letu tutaligawa katika makundi matatu. Kundi la kwanza, nataka ufahamu Agano la Kale ni nini. Agano la Kale ni nini? Watu wengi hawalijui Agano la Kale. Ndio maana wengine nikiwaambia Agano la Kale wanakemea kwa jina la Yesu kwamba shindwa kabisa, shindwa. Lakini tatizo ni kwamba watu wengi hawajui Agano la Kale ni nini. Lakini ni nia ya darasa hili kujifunza kujua Agano la Kale. Lakini tutakwenda tena kipengele cha pili na cha tatu. Tuanze. Agano la Kale ni nini? Agano, ninaposema Agano la Kale, sina maana vile vitabu 39 vya Agano la Kale tunavyovijua. Hapana. Ninaposema Agano la Kale, sina maana ni kutoka Mwanzo hadi Malaki. Hapana. Sina maana hiyo mpendwa. Ndio maana ulikuwa unakemea kwa jina la Yesu, shindwa, kwa sababu ukujua Agano la Kale ni nini. Agano la Kale sio hivyo, simaanishi hivyo. Tatizo ni kwamba waliotafsiri Biblia ya Kiswahili walifanya makosa tofauti na waliotafsiri Biblia ya Kiingereza. Biblia ya Kiingereza inaitwa New Testament, kwa Kiswahili ni Ushuhuda Mpya, au Agano la Kale kwa Kiswahili. Kwa Kiingereza inaitwa Old Testament. Maana yake kuna ushuhuda wa zamani, kuna ushuhuda mpya. Wenzetu walipatia sana, lakini sasa sisi tumekasema agano. Sasa agano kwa Kiingereza ni covenant. Umeona kwenye Kiingereza hawakutumia Old Covenant, hawakutumia New Covenant, wametumia Old Testament kwa maana ya ushuhuda mpya na New Testament kwa maana ya ushuhuda mpya. Kwa hiyo tafsiri ile imewafanya watu wakashindwa kuelewa agano ni lipi. Agano Ninaposema agano, nina maana ya yale mapatano yaliyofanyika kati ya Mungu na mwanadamu. Tunaposema agano la kale, tuna maana ni yale mapatano ambayo Mungu alifanya na Musa kwa niaba ya Wanaisraeli wote katika mlima Sinai, pale kwenye kilele, pale kwenye kilele. Ndio agano jipya, ndio agano la kale. Na ninaposema agano jipya, sina maana kutoka Mathayo mpaka Ufunuo. Nina maana ni yale mapatano ambayo Mungu aliyafanya na wanadamu wote kupitia kwa Yesu Kristo. Katika Luka sura 22, pale ndio kuna agano jipya, pale ilipotangazwa kwamba kikombe hiki ni agano langu linalotolewa kwa ajili ya wote. Pale ndio kwenye mapatano, pale ndipo kwenye mkataba, pale ndipo kwenye agano. Lile ndio agano jipya. Na agano la kale ni lile ambalo limefanyika katika mlima Sinai. Tunasoma habari hizi katika Kutoka sura ya 19 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu, nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa ukuhani na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno mtakayowaambia wana wa Israeli. Mungu anaweka agano na wana wa Israeli kwa maneno haya kwamba mtakapotii neno langu. Kumbuka agano la kale limewekwa kwenye utii wa sheria. Mtakapotii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu. Tunu ni zawadi. Ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote. Kwa hiyo tayari unaona Mungu anaeleza kabisa kwamba hawa wana wa Israeli wakitii agano watakuwa tunu kuliko mataifa yote. Manake mataifa hawakuhusika na agano hili, hawakuhusika. Na chanzo cha agano hili ni mlima Sinai. Agano hili la wana Israeli chini ya Musa ni mlima Sinai. Halikufanyika Edeni wala halikuanzishwa na Ibrahimu, lilikuwa ni rasmi Sinai. Tunasoma Kutoka sura ya 24 mstari wa 6 hadi ule wa 8. Hapa ndio agano linatangazwa. Tunaposema agano la kale ndio hili. Agano la kale ndio hili katika Kutoka sura ya 24 mstari wa 6 hadi wa 8. Sikiliza agano la kale linavyosema. Lilianza rasmi Sinai. Kutoka 24:6, Musa akatwaa nusu ya damu akaitwaa katika mabakuli na nusu ya ile damu akainyunyiza juu ya madhabahu. Mstari wa 7. Kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, akasema, haya yote aliyoyanena Bwana tutayatenda, basi nasi tutatii. Mstari wa 8. Musa akaitoa ile damu akawanyunyizia watu akisema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno hayo yote. Unaona hapa agano linatangazwa. Musa anatangaza agano kwa kutumia vitu viwili. Maagano yote mara nyingi yana mambo mawili. Hapa unaona anatumia kitabu cha agano. Kila agano lina kitabu chake, ambako katika kitabu hicho ndio kunaandikwa mapatano, makubaliano. Kwa hiyo Musa anatumia kitabu kuzindua agano. Musa anatumia damu, pili, anatumia damu ya agano kuzindua agano. Na kama tunavyoona hata katika Agano Jipya, Yesu anatumia damu yake kuzindua agano anaposema hii ndiyo damu yangu ya agano jipya imwagikayo kwa ajili ya wote, kwa ajili ya wote, kwa ajili ya wengi. Yesu anazindua agano kwa damu. Musa anazindua agano lile la kale kwa damu, kwa kitabu cha agano. Anawasomea wana Israeli kwamba jamani, Mungu anasema katika agano hili, kitabu cha agano kinasema 1, 2, 3, alafu anasema hayo tutayatii yote. Maana yake wanapokubali wanasaini mkataba, wanasaini hilo agano kwamba tutayatekeleza yote. Wana Israeli walikubali. Sisi mataifa tulifanya wapi? Tulifanya wapi sisi mataifa mpaka tukajiingiza kwenye agano hilo? Hapa tunaona wazi kwamba agano hili lilikuwa na mambo mawili kama nilivyosema, kitabu cha agano au sheria. Kitabu cha agano kinatajwa katika umoja, lakini kitabu cha agano la kale ni vile vitabu vitano vya Musa vya Torati ambavyo tunasoma katika Kutoka sura ya 24 mstari wa 7, asema kisha akakitwaa kitabu cha agano akakisoma masikioni mwa watu, wakasema hayo yote aliyoyanena Bwana tutayatenda nasi tutayatii. Wamesomewa wakakubali, maanake agano limekubalika. Agano ni mapatano, maanake Mungu anasema, mwanadamu anasema, wanakubaliana. Hayo makubaliano yanaitwa mapatano, yanaitwa agano. Na watu wamesomewa katika kitabu cha agano wakakubali, wakasema hayo tutayatekeleza na kuyatii, mstari ule wa 7. Na kwa hiyo vitabu vile ni vipi vya agano? Kitabu cha agano kina vitabu vitano: Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu na Torati. Hivi ndivyo vitabu vya agano, vya mapatano. Kwa kuwa agano lile la zamani la kale liliwekwa katika Mungu alileta sheria ili wanadamu waitii. Mungu alileta sheria, mwanadamu aitii. Maana yake agano la kale ambalo hatulikubali kwenye vitabu hivi ni zile sheria. Sheria, amri 10 hatuzikubali, ndizo zilizopitwa na wakati, na hilo ndio agano la kale. Sheria na sheria ziko 613, hizo zilizoandikwa kwenye vitabu hivi vitano hazikubaliki. Lakini kuna mambo mengine yasiyohusu sheria yaliyoko Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati, hayo tunayachukua. Ndio nitakufundisha tunatumiaje. Kilichopitwa na wakati ni sheria tu, ni amri 10 tu, ni kanuni tu. Hizo ndizo tunazozitoa. Lakini habari za Musa alifanyaje? Tukipewa sheria ndio iliyopitwa na wakati. Hilo ndio agano la kale tunalosema kwamba limepitwa na wakati. Lakini pamoja na hayo, Mwanzo paka Malaki bado kuna ahadi zetu, lakini ahadi zilizopo huko ni sio bora kama ahadi zilizo katika agano jipya. Ahadi zilizo kwenye agano jipya ni bora zaidi, ambazo zinamdhamini aliye bora zaidi. Sasa ni lazima tujue namna ya kutumia damu ya agano. Watu wa Israeli, hawa wana wa Israeli waliunganishwa na Musa kama mpatanishi. Biblia inasema katika Kutoka sura ya 24 mstari wa 8, Musa akaitoa ile damu akawanyunyizia watu akisema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno hayo yote. Kwa hiyo Musa alikuwa ndio mpatanishi wa agano. Kumbukumbu la Torati 5:5 asema, nami wakati ule nalisimama kati ya Bwana na ninyi, nalisimama kati ya Bwana na ninyi. Mpatanishi anasimama kati ya Bwana na wanadamu. Anasema nalisimama kati ya Bwana na ninyi ili kuwaonesha neno la Bwana, maana mliogopa kwa sababu ya ule moto, wala hamkupanda mlimani. Naye akasema. Kitu gani nataka ukione? Nataka uone kwamba Musa ndiye alikuwa mpatanishi. Katika Agano Jipya mpatanishi ni Yesu kwetu. Ndio maana nasema kwamba Yesu ni mdhamini wa agano lililo bora zaidi, lenye ahadi zilizo bora zaidi, kwa kadiri ya mdhamini aliye bora zaidi. Kwa hiyo nitaka uone hiyo. Katika Galatia 3:19 anasema Torati ni nini basi? Iliingizwa kwa sababu ya makosa, hata aje huyo mzao aliyepewa ile ahadi iliyoamriwa kwa watumishi wa malaika kwa mkono wa mjumbe. Kwa hiyo tunaona hapa Yesu Kristo anasema kwa mkono wa mjumbe, mjumbe ambaye ni Yesu Kristo. Kitu gani nataka tuone? Agano lilithibitishwa kwa damu. Mojawapo ya udhaifu wa agano lile tunasema lilikuwa ni la muda, kwa sababu lilikuwa na madhaifu. Mojawapo ya madhaifu ya agano lile likapitwa na wakati, lilikuwa nakamilishwa kwa damu ya wanyama, kwa damu ya wanyama. Tofauti na agano jipya linakamilishwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio maana mtu anayelidharau agano jipya, mimi ninamhurumia sana, mimi ninamhurumia sana. Na Roho Mtakatifu akuzindue kwenye usingizi, uone damu ya thamani. Kwenye agano lile lilikuwa linatumia damu ya wanyama, na huwezi ukatumia damu ya Yesu kuipeleka kwenye agano lile, haiwezekani. Unakuta mtu anaongea habari za Eliya, habari za nani, baadaye anaomba kwa jina la Yesu. Omba basi kwa jina la Musa kule. Kwa nini unataka kuchukua damu ya agano jipya uilete uunganishe? Haiwezekani. Huko ni kuchanganya ambako hakufai. Katika Waebrania 9:18 anasema hivi, kwa hiyo hata ile ya kwanza haikuanzwa pasipo damu. Hata lile la kwanza nini? Agano. Hata lile agano la kwanza halikuanzwa bila damu. Kumbuka kila agano lina mambo mawili, kitabu cha agano na damu ya agano. Hapa katika Waebrania 9:18 anasema kwa hiyo hata lile la kwanza, hata lile agano la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Mstari wa 19, maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, aliitwaa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sofu nyekundu na hisopo, akakinyunyiza kitabu chenyewe na watu wote. Anatukumbusha jinsi lile agano lilivyofungamanishwa kwa damu, lakini ilikuwa ni damu ya ndama. Agano jipya ni bora kwa sababu linatumia damu ya mtu anayeitwa Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, damu yake ya thamani. Petro wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 19 na wa 18 na wa 19, Yesu anasema mlinunuliwa kwa thamani, si kwa vitu viharibikavyo, bali kwa damu ya thamani, kwa damu ya thamani. Damu ya thamani ndiyo iliyotununua katika agano jipya. Huwezi ukalinganisha na damu ya ndama. Kwa hiyo vitabu vitano vya agano nimeshavitaja. Lengo la agano la kale nataka nikupitishe hapo. Lengo la agano la kale lilikuwa nini? Mungu alikusudia nini? Kwanza, Mungu hakufanya agano la kale liwe la milele. Hapo tutajifunza leo. Hakufanya liwe la milele, lakini agano la kale lilikuwa na malengo yafuatayo. Yalipotimia na lenyewe likawa limepita wakati wake. Mungu alikusudia mambo matatu. Kusudi la kwanza, Mungu alikusudia kuweka agano la kale ili kuwatenga Israeli kama taifa la Mungu. Alitaka kuwatenga, na ndio maana walikuwa na mwivu sana na Mungu wao, kwa sababu hawakutaka Mungu wao aaminiwe na mataifa. Sisi ambao sio Wayahudi hawakupenda kabisa.
Na ndio maana kulikuwa na kiambaza, kulikuwa na uadui mkubwa kabisa. Ndio maana huyo mama Msamaria akasema Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Kuchangamana, Wasamaria wanawakilisha mataifa. Hatukuwa na uhusiano kabisa, hawakutaka Mungu wao aguswe. Sasa wewe unapojiingiza katika Mungu wao, sijui Musa ana kesi na Paulo ana kesi ya kujibu kwa wana Israeli, kwa sababu baada ya Yesu Kristo Paulo akahubiri Injili kwa mataifa. Wanasema wamemuuza Mungu wao kwa mataifa. Ana kesi ya kujibu. Sasa kazi ya kwanza au lengo la kwanza la Agano la Kale ni kuwatenga Israeli na kama taifa la Mungu. Tunasoma Kutoka 19:5. Anasema, sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote ya watu, maana dunia yote pia ni mali yangu. Nanyi mtakuwa kwangu ufalme wa makuhani na taifa takatifu, na taifa takatifu. Hayo ndiyo maneno utakayowaambia wana wa Israeli. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya Agano la Kale kuwepo ni kwa ajili ya kuwatenga Israeli kama taifa la Mungu. Lakini lengo la pili la Agano la Kale ni nini? Ni kufunua dhambi, ni kuionyesha dhambi ni hii. Na hiyo ndio upungufu mmoja wapo wa Agano la Kale. Agano la Kale au sheria inakuonyesha tu dhambi, haikupi njia ya kutoka. Inakuonyesha tu dhambi ni hii, haikupi mlango wa kutoka. Ndio maana anayehubiri Torati anawachanganya watu na anawacha na wasiwasi, kwa sababu anakueleza mabaya, anakueleza afu anakuacha tu kabisa. Hata kama atakwambia tubu, lakini amekuacha na alama, amekujeruhi. Kwa hiyo lengo la Agano la Kale ilikuwa ni kuonyesha dhambi. Lengo la sheria, lengo la Torati, lengo la amri 10 ilikuwa ni kuonyesha dhambi. Warumi sura ya 3 mstari wa 20 anasema, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Lengo la tatu la Agano la Kale ni kuongoza hadi kwa Kristo, kuwaongoza watu, kuwaongoza mataifa hadi kwa Kristo. Wagalatia 3 mstari wa 24. Hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Biblia iko wazi kabisa. Paulo anasema Torati imekuwa kiongozi kutufikisha kwa Yesu. Tukishafika kwa Kristo, tukishafika tu, Torati haina kazi. Ni kama punda aliyembeba Yesu, akishamfikisha tu kanisani hana kazi tena, anaambia haya, nenda, nenda ukalishe machungani huko. Torati ilikuwa hivyo hivyo, ilikuwa ni kiongozi kutuleta kwa Kristo, ilikuwa inatulea, ilikuwa inaandaa muujiza wetu wa kutuleta kwa Yesu. Sasa tukishafika kwa Kristo, Torati haina kazi, kazi yake imeisha. Hayo yalikuwa ndio malengo makuu matatu ya Torati. Kitu kingine ambacho nataka ukione ni mpaka wa Agano la Kale. Agano la Kale halikuwa la milele. Mungu hakukusudia liwe la milele. Lakini mpaka wake mwingine lililenga taifa moja tu. Na kushangaa wewe unayejipachika kule kwenye Agano la Kale, unataka nini? Wakati Mungu katika asili yake, katika asili ya agano hili lilikuwa ni kwa ajili ya Wayahudi, Israeli kupitia Musa. Na katika Yohana 1:17 anasema Torati ilikuja kwa mkono wa Musa kwa Israeli, wakati neema na kweli zimekuja kwa mkono wa Kristo kwa ajili yetu sisi mataifa, au kwa ajili yetu sisi sote. Kwa hiyo Biblia inatueleza kabisa mpaka kwamba haikuruhusiwa Makabila au mataifa mengine kumfuata Mungu huyu wa Wayahudi. Waebrania 8:13 anasema kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu, lakini kitu kinachoanza kuwa kikuukuu na kuchakaa kikaribu na kutoweka. Mungu anaposema agano jipya, maana yake anafanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Huwezi ukawa na maagano mawili kwa wakati mmoja, haiwezekani. Biblia mahali pengine katika Waebrania anasema analeta la pili, analifisha, analitoa la kwanza. Hapa anasema anaposema agano jipya anafanya lile la kwanza kuwa kuukuu, na kama kitu ni kikuukuu kikaribu kimechakaa, kikaribu kutoweka. Sasa ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu, elewa, Roho Mtakatifu akusaidie. Mafundisho haya tuliyofundishwa tangu chekechea, tangu Sunday school, yametuua kweli, yametuua kiasi kwamba watu hawaelewi wala hawataki. Anaweza asikusikilize kabisa, kumbe ni kwa uponyaji wako. Sikiliza mpendwa mpaka mwisho, ili uone kama kuna uongo au kuna ukweli. Ndipo utagundua kwamba kuna haja ya kumrudia Kristo kwa upya, bila torati, bila sheria, kwa neema. Maana kipindi tulicho nacho ni cha neema. Nani asiyejua kwamba sisi tu wa Kristo kwa ajili ya Kristo, kwa kumwamini Kristo? Nani asiyejua? Kwa nini tunajua halafu tunatenda tofauti? Kwa nini hamjui kwamba torati ndio inaua Ukristo? Hamjui kwamba sheria ndio zinazouangamiza Ukristo? Hamjui sheria ndio shimo lililoifukia kanisa mpaka linalia Ikabod? Mafundisho ya torati ndio yaliyotufikisha hapa. Mafundisho ya mizimu ndio yaliyotufikisha hapa. Mafundisho ya aina 99 za majini kufundishwa kanisani ndio zilizotufundisha hapa. Mafundisho ya ajabu, mafundisho ya mzaliwa wa kwanza, wakati mzaliwa wa kwanza alishakombolewa. Mungu alishabadilisha gia kule kule katika Agano la Kale, katika Hesabu, fanya homework yako. Akasema sasa, badala ya wazaliwa wa kwanza nachukua taifa la Lawi. Na taifa la Lawi walikuwa ni 22,000, wakati wazaliwa wa kwanza wa Israeli walikuwa 22,273. Walilingana 22,000, lakini wazaliwa wa kwanza wa Israeli walizidi 273, na hao wakatakiwa watoe pesa ya ukombozi ili wasing'ang'aniwe. Kwa hiyo Mungu akawa amechukua wazaliwa wa kwanza wa wanadamu na wanyama kwa ujumla wake, ikawa imeishia hapo. Kama haitoshi, hilo swala lilikuwa inahusu Israeli, sio sisi. Lakini kama haitoshi, ukisoma katika Warumi anasema Yesu sura ya 8, Yesu ndiyo mzaliwa wetu wa kwanza. Yesu ndiyo mzaliwa wetu wa kwanza. Yesu ndiyo mzaliwa wetu wa kwanza. Katika Agano Jipya, Yesu ndiyo mzaliwa wa kwanza. Anamaliza hiyo kesi. Kwa hiyo kunaambia mzaliwa wa kwanza ni lango, sikuelewi. Hakuna andiko katika Agano Jipya kusema mzaliwa wa kwanza anachukiwa sana, ana vita sana. Hilo mimi sielewi, kwa sababu najua yote yalikwisha pale Kalvari. Mafundisho ya uongo yanaufisha Ukristo, yanafisha nguvu za Mungu, yanatia tu matisho mbalimbali. Mungu atusaidie. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 14 anasema, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki na hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea msalabani. Biblia inatueleza hapa kwamba ile torati Yesu aliigongomelea pale msalabani. Mungu, mambo ya ajabu sana. Wakati sisi katika ulimwengu wa mwili tunaona Yesu anagongomelewa msalabani, kumbe katika ulimwengu wa roho Yesu yeye ndiye alikuwa ameshika nyundo, anaigongomelea torati msalabani, anaigongomelea sheria pale msalabani, anaiua, anaifuta hata isiwepo kabisa, kwa sababu kinachotambulisha dhambi kwako ni torati, ni sheria. Sasa Yesu ili aondoe mzizi wa fitina, dhambi isiwe na nguvu, akaondoa sheria, akaigongomelea msalabani. Sasa wewe unahubiri sheria, yaani unaihuisha.
Yesu kaiua, wewe unaihuisha kwa kuhubiri. Kweli utakuwa salama? Ndugu yangu, utakuwa salama kweli? Yesu kaiua sheria, wewe unaihuisha. Yesu kaiondoa sheria, wewe unairudisha. Sidhani kama unamtumikia Mungu, sidhani kama unamtumikia Kristo, sidhani kama unamfurahisha Yesu. Sina uhakika. Soma hili andiko, nasema Yesu aliigongomelea sheria pale msalabani, akaigongomelea. Ukisoma katika tafsiri ya Kiingereza King James Amplified Bible, nasema he set aside, pale mwishoni, he set aside and cleared completely out of use away by nailing it to his cross. Akaipigilia msalabani, lakini alikuwa ameiclear completely, aliifuta kikamilifu. Torati ilifutwa completely, kikamilifu, haipo. Wewe unairudisha. Jambo la pili, sehemu ya pili, muda unakwenda. Sehemu ya pili, Yesu alizaliwa chini ya sheria na Agano la Kale muda wake wote alioishi duniani. Pia alizaliwa chini ya sheria na muda wote alioishi aliishi akiwa chini ya sheria na kuitumikia sheria. Kwa nini? Yesu alizaliwa chini ya sheria au Torati, lakini na aliishi chini yake. Ndiyo maana alisema maneno wakati Agano Jipya halijaanza, kwa sababu Yesu alizaliwa chini ya sheria na akabatizwa, na ndio maana akasema kubali hivi sasa, kubali hivi sasa, kwa sababu baadaye kataa, lakini kwa sasa kubali. Yesu akabatizwa kisheria na nini ili aweze kukubalika kwenye taifa la Israeli. Ndio maana unakuta Yesu, Biblia inasema katika Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 anasema Yesu hata ulipowadia utimilifu wa wakati, Mungu alimtuma, ambapo alimtuma mwana wake pekee Yesu Kristo, ambaye amezaliwa na mwanamke, amezaliwa chini ya sheria. Yesu alizaliwa chini ya sheria na akaishi kwa kuitii sheria, kwa kuifuata sheria maisha yake yote, kwa sababu kanisa lilikuwa bado halijazaliwa. Kanisa lilikuwa halijazaliwa. Kanisa, Agano Jipya lilikuwa halijaanza. Agano Jipya lilianza alipokufa msalabani, akatoa damu, mkataba pale ndipo ukaanza. Kwa hiyo kanisa limeanza, Agano Jipya limeanza baada ya Yesu kufa. Wanafunzi wake ndio wakaanzisha agano. Ndio maana watu wengi wanasema Yesu hakuwa Mkristo. Sawa kweli. Ndio maana watu wengine wanasema Yesu hakusali kanisani. Kweli, makanisa yalikuwa hajaanza, kulikuwa na masinagogi. Kweli Yesu alikuwa anasali kwenye masinagogi ambayo ni msikiti, tafsiri yake ni kweli, hawakosei. Kwa nini? Kwa sababu Ukristo ulianza baada ya kufa, kwa sababu bila agano, bila damu, agano hamna. Kwa hiyo ilibidi Yesu afe msalabani kwanza, atoe damu, ndipo agano lianze. Kwa hiyo hizo watu wanazozisema ni kweli. Sasa ushahidi kwamba Yesu alikuwa yuko chini, alizaliwa chini ya sheria na aliishi chini ya sheria, ni kuna mifano kama mitatu. Kuna mifano kama mitatu. Lakini kabla hapo nianze na ushahidi wa kwanza. Mathayo sura ya 5 mstari wa 17. Msidhani ya kwamba, Yesu mwenyewe anasema, msidhani ya kwamba nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Mstari wa 18. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Naposema hivi watu wengi wanasema ehe, kaingia kwenye neno sasa, kaingia kwenye 18 hatoki. Maana watu wengi sana wanaitetea torati kwa kutumia huu mstari. Sasa tusikilizane, twende taratibu. Wengi wanatumia huu mstari kuitetea torati kwamba Yesu mwenyewe kasema hata tangua hata yodi moja haitatoka. Kasema ehe, Kimweri umeshakamatwa hapo. Sikiliza, tusome vizuri. Tusome vizuri neno kwa neno, utaelewa.
Utaelewa Yesu alikuwa na maana gani. Yesu anaposema msidhani ya kwamba nalikuja kuitangua Torati au manabii, la, sikuja kuitangua bali kuitimiliza. Sasa kuitimiliza pale, neno kutimiliza ndipo kwenye kutegua. Kutimiliza kwa Kiingereza ni fulfill. Kufulfill kwa Kiswahili, kufulfill kwa Kiswahili au kutimiliza kwa Kiswahili, maana yake ni kukamilisha, ni kukamilisha, ni kukamilisha, ni kukamilisha. Maana yake yale ambayo sisi tulishindwa kuyatekeleza, Yesu alikuja kuyatekeleza kwa ajili yetu. Akishakutekeleza, kabla hajatekeleza hata yodi moja haitatanguliwa. Ndiyo maana ukisoma huku mwisho unapata jawabu. Anasema hivi, twende vizuri. Anasema msidhani ya kwamba nalikuja kutangua Torati, la, wala manabii, la, sikuja kutangua bali kuitimiliza. Maana yake kuifanya pale tuliposhindwa sisi. Maana sisi tulishindwa 100%, Wayahudi walishindwa 100%. Kwa hiyo Yesu alikuja kutimiza 100% yote ya ile Torati kwa ajili yetu. Nitakuonyesha maandiko. Mstari wa 18 anasema, maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie, hata yote yatimie. Hapo ndipo kwenye kitandawili pia, hata yote yatimie. Kwenye Kiingereza anasema until. Kwenye Kiswahili cha kisasa anatumia mpaka. Maana yake ni kwamba kabla hayajatimia yote, hakuna yodi moja itakayotanguka, ila itatanguka yatakapotimizwa. Yesu atakapoyatimiza yote kwa niaba yetu, hapo hakuna shida sasa, ndio atatangua sasa kama alivyotangua baada ya kutimiza yote. Tunajuaje? Tunajuaje hilo? Tunasoma hayo maneno kutoka Warumi sura ya 8 mstari wa 3. Anasema hivi, maana yale yasiyowezekana kwa sheria wakati ule, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili wake, ili maagizo ya Torati yatimize ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Unaona, Yesu alitimiza yale yote yaliyotushinda kwenye sheria, akayatimiza kwa ajili yetu, ili sisi, huku mwisho anasema ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi kwa Yesu Kristo. Yesu akitimizwa, ukamwamini, akaingia ndani yako, anaingia na utimilifu wa kutimiza ile Torati. Kwa hiyo Mungu akiangalia hivi, anakuhesabia haki, anaona umeshinda kuitimiza Torati, Torati, Torati yote. Ndiyo maana katika Luka sura ya 24 mstari wa 44, Yesu anapomaliza kazi anaeleza sasa kilichotokea pale msalabani. Kitu gani kilichotokea? Anasema hivi katika Luka 24:44, anasema kisha akawaambia wanafunzi wake, hayo ndiyo maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, ya kwamba ni lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na Zaburi. Anatoa taarifa kwamba hayo yote ndio niliyoandikiwa, niyafanyie kazi, niyatimilize, na kazi nimemaliza. Ndio maana akasema imekwisha. Wewe unafikiri Yesu aliposema imekwisha, alikuwa anasema imekwisha nini? Torati imekwisha, kaitimiza yote kwa ajili yetu. Sheria imekwisha kwa sababu kaitimiza yote kwa ajili yetu. Kanuni imekwisha kwa sababu kaishaitimiza kwa ajili yetu. Ndio maana hatuna laana tena. Laana ni mapatilizo ya dhambi. Unatenda dhambi na dhambi inazaa laana na mauti. Dhambi ukiitenda inazaa laana na mauti. Hakuna bila dhambi hakuna laana.
Laana ni matokeo ya kutenda dhambi. Sasa kama dhambi hamna, laana inakujaje? Laana inakujaje? Wanaoona dhambi katika Agano Jipya ni wale wanaoona Torati na sheria, wanaotumia Torati ndio wanaoona dhambi. Lakini kama umeokoka, umemwamini Yesu, hicho kitu hakipo wala laana haipo. Sasa tusemeje? Mathayo 5:40 na ngapi? Anasema basi ninyi mtakuwa watakatifu kama Baba yenu alivyo mtakatifu. Ushahidi wa pili. Ushahidi wa pili. Ndiyo maana Biblia inasema katika Mathayo sura ya 10 mstari wa 5, hata thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Israeli msiende. Afadhali shikeni njia mwaendee kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Umeona, Yesu alikuwa anahubiri kabisa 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 kwamba huko kwa mataifa msiende, msiende, kwa sababu Yesu alikuwa chini ya nini? Ya sheria. Mfano wa tatu ni nini? Ni yule mama Mkananayo katika Mathayo sura ya 15 mstari wa 22 mpaka ule wa 28. Kwa ajili ya muda basi nitakupa assignment utasoma. Katika mstari wa 28 anasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Yesu alikuwa chini ya sheria na alikuwa anaangalia Israeli bado. Mstari wa 20 na ngapi? 26 anasema, si vyema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Maana yake watoto ni Israeli, chakula ni neno la Mungu au ahadi au baraka. Mbwa ni mataifa. Kwamba wewe mama Mkananayo, wewe ni mataifa, wewe ni mbwa, siwezi kukupa hii habari njema nikaacha kuwapa watoto ambao ni Israeli. Yesu alikuwa chini ya sheria na alihudumu chini ya sheria. Sasa kwa dakika chache zilizobakia, chache sana, naomba nikupe matumizi ya Agano la Kale. Mungu ameruhusu matumizi ya Agano la Kale katika mambo yafuatayo. Kwanza tunasoma katika Warumi sura ya 15 mstari wa 4, anasema kwa kuwa yote yaliyotanguliwa kuandikwa yaliandikwa kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraga ya maandiko mpate kuwa na tumaini. Kwamba yalitangulia kuandikwa yepi ya Agano la Kale ili kutufundisha sisi. Kuna mafundisho tunaweza kuyapata katika Agano la Kale, lakini sio kuyaishi hayo mafundisho. Kuna kitu tunaweza kujifunza, tabia za Mungu na nini. Kuna vitu tunajifunza, kuna vitu tunajifunza. Hiyo ni moja, mstari wa kwanza. Lakini mstari mwingine tunaupata katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 6, anasema hivi, basi mambo hayo yalikuwa ni mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale ambao walitamani. Mstari wa 7, wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyoabudu, kama ilivyoandikwa, watu waliketi na kula na kunywa, kisha wakasimama na kucheza. Mstari wa 8, wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala msimjaribu Bwana kama wengine wao walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinung'unike kama wengine wao walivyonung'unika, wakaharibiwa na mharabu. Mstari wa 11, hayo yote yaliwapata wao kama mfano, na yaliandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na mwisho wa nyakati. Hayo mambo yaliandikwa kuwa mfano, kuwa kielelezo, kuwa illustration. Kwa Kiingereza tunasema Agano la Kale tunalitumia for illustration, kama mfano, kama kielelezo.
Kwamba wenzenu msifanye uasherati, kwa sababu katika Agano la Kale kuna waliofanya uasherati wakaangamia. Msimjaribu Bwana, kwa sababu kuna waliomjaribu wakaangamia. Kuna mifano imetajwa hapa nilivyosoma. Kwa hiyo hayo mambo yanatajwa hivyo kuwa mfano, kuwa illustration. Kwa hiyo Agano la Kale tunalitumia for illustration, Agano Jipya tunalitumia for instruction. Instruction ni maelekezo ya kufanyia kazi. Ukipewa instruction na bosi wako lazima utendee kazi. Kwa hiyo Agano la Kale is for illustration, Agano Jipya for instruction. Tunafanyia maelekezo ya kuyaishi, ya kuyafanyia kazi. Huku unajifunza tu vitu, kumbe, lakini huku unayaishi, unayatendea kazi. Agano la Kale tunalitumia kwa namna hiyo. Na katika Waebrania 10:1 anasema maana sheria ilikuwa ni kivuli cha mambo yaliyopita. Kwa hiyo Biblia ya Agano la Kale tuitumie kama kivuli, lakini tukijua original tayari tunayo. Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo. Katika Wagalatia sura ya 3 mstari wa 24 kwamba Torati imekuwa kiongozi. Anasema hivyo Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi, hatuna haja tena ya kiongozi Torati ikishakuja. 5, sheria haimuhusu mtu mwenye haki. Sheria haimuhusu, ndugu yangu, Torati haimuhusu. Maandiko yanasemaje? Katika Timotheo wa kwanza sura ya 1 mstari wa 6, maneno yanasema hivi: wengine wakiyakosa maneno, wakikosa hayo wamegeukia maneno ya ubatili. Sikiliza mstari wa 7, wapenda kuwa walimu wa sheria, wanapenda kufundisha sheria, wapenda kuwa walimu wa sheria ingawa hawafahamu wasemayo. Biblia hapo inawapa maneno magumu sana, kwamba wanapenda kuwa walimu wa sheria lakini hawajui wanachokisema, hawajui wanachokifundisha, hawajui. Wewe mwalimu wa sheria ungejua unachokifundisha usingejaribu, lakini hawajui. Utasoma hapa mpaka mwisho. Anasema katika mstari wa 8, lakini twajua ya kuwa sheria ni njema kama ikitumiwa kwa njia iliyo halali. Kuna namna kama nilivyokuambia, ikitumiwa kwa namna ambayo ni halali sawa, lakini tulio wengi tunatumia sheria isivyo halali. Sikiliza mstari wa 9, akifahamu neno hili ya kuwa sheria haimuhusu mtu wa haki, haimuhusu mtu wa haki, bali waasi na wasio wataratibu na makafiri na wenye dhambi na wanajisi na wasiomcha Mungu na wapigao baba zao na wapigao mama zao na wauaji na wazinifu na wafilaji na waibao watu na wao na waongo nao waapao kwa uongo na likiwapo neno lolote lingine lisilopatana na mafundisho yenye uzima, na likiwepo. Mungu akubariki sana. Tumejifunza habari hizi, nadhani utakuwa umeanza kupata nuru. Mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana. Kwa mawasiliano tumia namba hii kama kuna swali au kwa mawasiliano namna yoyote, 0756 760 855, 0756 760 855. Mimi ni mjoli wa Bwana Mwalimu Kimweri. Mungu akubariki sana. Amen.